You, I hope you're doing fine. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa nilikuwa nataka niongelee leo kuhusiana na SafeMoon. Kwa hiyo SafeMoon imefeli na wanasema kuna liquidity exploit ambayo imesepa na 8.9 million. Kuna watu wengi sana, nakumbuka kipindi cha muda mrefu kidogo umepita, niliwaelewesha kuhusiana na SafeMoon na hebu ngoja tutoe hii hapa, naona haionekani, na nikawaambia kwamba SafeMoon msiwekeze SafeMoon. Kwa hiyo SafeMoon nilisema kabisa usiweke hela yako. Kwa kama unaweza kuweka utaweka kwenye Shiba Inu, lakini SafeMoon sio. Kwa sababu gani? SafeMoon yule jamaa ambaye amelitengeneza ile coin ni tapeli mmoja mkubwa sana. Umeona? Yaani tapeli la matapeli. Kwa hiyo linajulikana jamaa kwamba ni litapeli yani. Kwa hiyo watu wengi sana walijaribu kuweka hela zao kule, mwisho wa siku ikala kwao. Kwa hiyo ili kuwaepusha watu wengi ambao wananifuatilia, niliwaambia SafeMoon achaneni nayo kwa sababu ni ya jamaa mmoja ambaye ni tapeli. SafeMoon, where is it? SafeMoon hii hapa. Kadi jamaa mmoja ambaye ni tapeli. SafeMoon has been migrated to a new contract address. Na siku zote hizi matapeli wengi sana ndo mara nyingi huwa wanakuja na hizi imekuwa migrated kwenda huku sijui nini, vitu fulani hivi vya kipuzi puzi, lakini at the end of the day ngoma huwa inogile, huwa ngoma inogile. Kwa hiyo kama mnavyoona trend ya hii sijui na hii sijui ndo mpya. Umeona hapo mambo sio mazuri kabisa. Hebu ngoja niangalie hapa, niliandika SafeMoon afu ikaja kama V2 hivi, maana sikuifuatilia muda mrefu sana. Haya, kuna hii SafeMoon alafu kuna SafeMoon V2. Ngoja tuangalie V2. Hii hapa. Ehe, SafeMoon has been migrated to new contract. Sasa na hii sijui ni hii, sijui ni ile kule, lakini unaona kitu ambacho kimetokea. Imeshuka kwenye hizo asilimia. Hebu tuangalie. Don't know kama ipo yote. Lakini hii ni nani mbaya sana. Kama mnavyoona hapa ni bonge moja la dump, yani dump ya ukweli. Bonge moja dump. Kwa that's it. Hiyo ndo habari ya sasa hivi. Ni mpya mpya hiyo.